Black Money Sound.
Art Media.
John Pio. Wewe una huruma, tumepoteza mtu mwema sana, tena alikuwa mwana sana. Kifo wewe hauna huruma, kifo. Kumbukumbu ya machozi, inaumiza sana moyoni. Hey. Tulikupenda sana lakini Mola kapenda sana, kila tukikota ndotoni kwa mambo uliyotenda, tukikumbuka sana machozi John pia inaanza kututoka. Kifo wewe hauna huruma, kifo kifo wewe hauna huruma, kifo. Kifo wewe hauna huruma, tumepoteza mtu mwema sana, tena alikuwa mwana sana. Kifo wewe hauna huruma, kifo hauna huruma, tumepoteza mtu mwema sana, tena alikuwa mwana sana. Kifo wewe hauna huruma.
Haleluya. Basi tuwe kimya, tunaanza programu yetu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yuhai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Bwana Yesu sana. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Ayubu sura 19 mstari 27 haya 27. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendapo mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mwana kondoo wa Mungu, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki. Basi tutie chumvi ndani.
The soil.
Hiyo hapo rekodi unatengeneza kufika nyumbani? Kufika nyumbani unatengeneza?
Yeah.
Inakuwa hela nzuri lakini.
Eh, ni hela.
Hiyo kajaribu ku apply. Eh? Wende. Wewe.
Acha.
Yeah.
Haleluya. Twarudisha mwili wake ardhini, mavumbi kwa mavumbi na udongo kwa udongo, tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao wa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atapokuja kwa utukufu kuhukumu ulimwengu, dunia na bahari zitatoa wafu waliokuwemo ndani yao, na atabadili Miili ya wale wote wanaolala katika jina lake isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Basi tutakaribisha wachungaji ili watupe udongo. Wachungaji kama wako waanze,
Babu, babu.
wapasteri kama wako waanze kutupa udongo.
Wachungaji wanaalikwa kutupa udongo. Wachungaji wanaalikwa kuweka udongo kwanza ili tukaribishe familia. The all pastors, you are welcome here. Pastors, pastors.
Mungu wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye kila amwaminie yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Twakusihi kwa unyenyekevu, ee Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi kwenye uzima wa haki, ili tukifariki dunia hii tustarehe katika yeye na katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho tuwe na kibali machoni pako. Tupewe baraka ile ambayo mwana wako umpendaye atawapa wote wakupendao na kukucha, akisema, njooni watoto wabarikiwa wa Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Utupe haya kwa kusihi, Baba wa rehema wa Yesu Kristo, mpatanishi na Mwokozi wetu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa hata milele. Amina.
Na ebor abo bo pe ye abo hata parapanda ile tosicho.
Kuweka sasa udongo kaburini. Kila mtu amekaribishwa kufanya service ya mwisho. Karibuni sasa.
Sawa, nyimbo tu tunaona.
Tunganwe senono.
Sogee huko.
Karibuni, karibuni sasa. Tusonge karibu, tusonge karibu. Yes.
Basi
Hatuna wengi waendelea.
wao wakubwa wataendelea kutia udongo kwa kuomboa muda. Kwa hiyo tutapenda tukaribishe mwenyekiti wa Mbondo Louisville akaribie kwa neno alilo nalo. Karibu.
Benu miweti. Miomo. Sawa, enimo nditenda nibo mangole bange bashaba ulio kanisa. Ini mwenyekiti wa ano Louisville ukiwo chibanonge malanda tarke. Numundi engeleta batu nibo kisha betwishe na ano. Betu bose tobenge ola odina driver address a bisato ntoba mtoba ike zero. Nike alo ola opite to atoma tola to address to nolo sheta address iba to neo. To no sheo. Iye na mala makaratasi ule woso kyo tumia na wachelewa alonde betu twete makaratasi male ya. Iyo nishimundi engeleta batu benu miyomo miweti.
Pia tutamkaribisha mwenyekiti wa Emmaus akaribie kwa neno fupi alilo nalo. Karibu.
Beno miomo miomo. Miomo miomo.
Ndio.
Na wonu manane no kyanga. Aline mkwala elocho. Alphonse. Elomboti ya Babondo. Elomboti ya emo ya Mbembe Mbondo mbesengele Amarekani. Tole ano niaba ya Mbondo oso Marekani kwamba niwe tule pamoja tule omo na Kentucky kwa enuwali eno esanyangala etoke abechu onusu etomo na bechu etibilia Mbondo Marekani ele emo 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 eto etozingatia ono twachwa mpaka osile emo taole mtu ata omo onawesha gharama ya ono na inyonyi imo ticho bindise obibyo tushirikiane manga sana ono twachwa ele mboka enge tofauti na ya wetu hapano ibe kwamba ni obu wawesha bope betu bose tuwe omo mpaka luli mango kabiliana na matatizo wale ono tobe na moyo wicho bilelo mpaka lomanga na mwa Kentucky ongoza batu ni mutu Marekani kama vile batu bania bange batu ma state fulani ma Indiana male ya bwebwe bange bania apali chakola nimba kale ndoko nisiyo elelo mbondo wose ndoko chobe mbondo wose bakamtondi batondi bakaba nini wale oni fulani oni fulani wale ni oni China oni bwicho paka oni wali mwe mbondo ale mtomo ibo tolonge na miomo obiyo batata bama to ekomba niwe esinyangala atoke ya ta ebe ni ele Oregon ona ruhusa achi na achi a ono ta ana sida o watenda ni nelelo na mbwechi na bo ruhusa no boye o obiyo babani naona ba bilombo babondo mbisengele byose maseti mose tobe emo na tobe ngoto mutumia tu ose ale isaidiana wakati wa shida na wakati wa raha ibo cholonge na mwami omo emishina yoye yona abecha betu bose atwelele tukumbu anu atole na otwachwa mboka yetu muchika mboka muchika apani werayo ni wosibe ate menyo miomo mwata melonge.
Basi kitu kina mwanzo na kina mwisho. Bwana imidiwe sana. Tunawashukuru wote waliofika. Mungu awabariki nyote katika jina la Yesu Kristo. Basi tutaomba Pasta Amani aombe Maombi ya mwisho na sote tuelekee manyumbani.
Atuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye na Mwokozi wetu, tunashukuru kwa siku ya leo kuhitimisha sherehe ya kijana huyu. Maana mwanadamu kama vile mwanadamu anazo sherehe tatu: kuzaliwa, kuoa na mauti. Tumehitimisha kwa siku ya leo, huyu amemaliza safari ya kwenda mbingu. Hatuna woga kusema hilo, maana alikuwa bado mtoto mdogo sana mchanga, hana hila katika maisha yake. Sasa ni muda wa kurudi majumbani kwetu. Tunaomba kwamba turudi kwa amani na usalama. Tunafunga kila nguvu zote za giza. Pamoja na hiyo, tunaombea wote waliofiwa, mama na baba, wajomba, kaka na dada, wote tunaweka mikononi mwako. Wawe na imani ya kwamba na matumaini kwamba ipo siku wasipozima mioyo tutaonana na kijana huyu, maana wote kwetu ni mbinguni. Asante Baba yetu, bariki wote walioshiriki, wameacha makazi yao. Yesu kuwabariki wote. Na siku nyingine kama vile amesema mwenyekiti, tushirikiane pamoja kwa umoja, maana umoja ni nguvu. Asante Baba yetu uliye mbinguni, tunakwenda kwa amani, kwa usalama katika maseti yote mbalimbali, tukiwa na kuamini kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Twende na amani Yesu Kristo.
Mungu umenihurumia, Baba umenihurumia, Yesu umenihurumia.